Rudia
Swali ni kwamba unaamini kuna mazingira ambayo aliyekuwa mwenyekiti alipokea rushwa ama alipiga dili, kwa sababu kwenye press conference zako ulizungumzia namna ambavyo kuna mazingira ambayo uliyaonyesha yeye mwenyewe moja kwa moja kuonekana kutaka kuwatoa, kuwaengua watu ambao wana potential.
Nafikiri pengine mtu kutaka kuondoa inaweza isiwe related moja kwa moja na mambo ya corruption. Labda mimi nafikiri kulikuwa kuna tofauti ya mitazamo ya kisiasa zaidi.
Kwa nini hawaondoe? Lakini at the same time nilijumuisha na lile la kwamba ulizungumzia infiltration kwa maana ya watu wa upande wa pili walikuwa wanaingia
Kwa sababu kumekuwa na lobbying sana za watu wa upande wa pili kujaribu kuwaweka vizuri watu wa oppositions. Imekuwepo na lobbying sana. Mimi imefanyika kwangu.
Ukisema kuwaweka vizuri unamaanisha nini?
Yani
Lema leo umekuwa na busara sana.
Nasema kwamba Kulikuwa yani
Kuna namna unachagua vizuri sana maneno. Kuna pesa iliingia ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ili ku-influence ama kutengeneza mazingira ya aina fulani ya viongozi kukamata madaraka na aina fulani ya viongozi kuondolewa kwenye madaraka. Ndio msingi wa swali langu, na naomba nimuone yule Lema anayemjua.
Sija, no, najaribu kuwa makini kwa sababu sijawahi kuconfirm.
Ndio.
Lakini circumstantial unaona kwamba kuna vitu havikuwa sawa sawa, lakini sijawahi confirm kwamba hapa kuna hela hii imetoka hapa imeenda wapi. Huwezi kuconfirm kwanza.
Ndio.
Huwezi confirm. Lakini siasa vitu vingi vingi sana ni circumstantial. Kwamba haya mambo hapa yakoje. Kwa mfano mimi nitakwambia mtu anasema bana, nilikuwa nakwambia tu hapo nje off record, nakwambia bana, ndio sasa wewe if you move well, labda nitakwambia hivi 2019
Ndio.
CCM ilikuwa na huo mkakati pia wa kuni exit kutoka Chadema, na walikuwa wanafanya mkakati na watu ndani ya chama. Na ndio maana niliamua kugombania. Bashiru Ally aliyekuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi alinipigia simu mimi wakati huo wanafanya sana mkakati wa mimi kwenda CCM.
Ndio.
Nikakataa. Akaniambia hata kanda utashindwa.
Takutamkia.
Bashiru.
Yaani maana yake, akisema kanda maana yake kwamba hata uchaguzi wa ndani ya chama chako.
Nilikuwa kwenye kampeni. That time nilikuwa kwenye kampeni.
Ndio.
Hata huo uchaguzi utashindwa. Kwa hiyo utapoteza heshima yako na utakuwa mbunge na utakuwa sio kiongozi wa chama wa ngazi za juu. Nikaambia nitakushinda. Nikaambia uko kwenye hii move, mimi nitakushinda. Niliamua kuweka mguu kisawa sawa. Sasa nikisema kuna infiltration ama kuna circumstantial ya vitu ambavyo vielewi. Kwanza mimi nahisi mitazamo. Lakini kwa mfano nitakwambia, na nilivyoona hiyo tension imekuwa kubwa sana kama ambavyo nilisema, mimi niliorganize mkutano wa sisi watano tuongee. Na katika ule mkutano ambao niliorganize sisi watano tuongee, Lissu alitamka kwamba mimi nitagombania. Alimwambia mwenyekiti, na naanza kunukuu, mwenyekiti, mwenyekiti, kwa nini tunagombana? Kwa nini watu wote sisi tuna wasiwasi na wewe?
Ndio.
Kwa nini kila mtu yuko insecure kwako? Na tunaona mambo ambayo hatuelewi. Kwa ule mkutano ulikuwa very effective meeting katika ya kisiasa ambayo nishawahi kuifanya tena. Sasa mwenyekiti, form alisema maneno, fomu utakayochukua iwe ya rais ama ya mwenyekiti, mimi sitaigusa kwa sababu tunahitaji umoja.
Huyo ni Mheshimiwa Tundu Lissu anamwambia Mheshimiwa Freeman Mbowe.
Mimi nilimwita mwenyekiti nje. Ya paka mwenyekiti, haya maneno tulikuwa tunaondoka pale. Nikamwambia maneno ni very serious. Akasema mwenyekiti, mimi na wewe na Msigwa mlibeba damu yangu kwenye ndege kwenda hospitali Nairobi. Tusigombane, I respect you so much. Nikamwambia I respect you so much mwenyekiti. Lakini mwenyekiti, kuna vitu naviona haviko sawa. Na mimi nikasema vitu ambavyo naviona haviko sawa. That time na Wenje akasema. Na Heche akasema. Kila mtu akasema, na Msigwa akasema. Sasa walivyomaliza kusema, baada ya ile confession tukashake hands, tukapiga cheers, tukahug. Nikaambia mwenyekiti sasa kinyumbani To confirm hii meeting na hiyo commitment, chinja mbuzi Machame, tena nyumbani tukae tule kwako, alikuwa mtu sana kukaribisha. Kwa hiyo ikawa kama ile picha ilirusha sana mimi. Na ndio kama mlifikiri kuna war, hakuna war, deal done. Sasa mimi nikashauri kwamba mwambie Msigwa ajitoe kama interest, tusiwagombanishe kule, tunagawa kada. Kwa mimi nikawa nashauri kwamba Msigwa na Sugu wasiende kwenye beto ya uchaguzi.
Na Sugu.
Mmoja ajitoe, na mwenyekiti huwa ana nafasi 6 kama umeona jana mimi nimeteuliwa kuwa mjumbe wa kamati kuu.
Yes.
Kwa kama ulikuwa unafikiri Sugu ni muhimu ama ni Msigwa ni muhimu, utampiki kwa ajili ya kuendelea kwenye kamati kuu kuwa na watu wenye uzoefu ndani ya chama. Nikamwambia huyu tumuite ajitoe. Sasa Msigwa alisema atashinda uchaguzi kama mazingira yakiwa fair. Mimi bado nikaona kwa ile clashes nilikuwa naiona kule Nyasa, bado nisema ni risk. Nikarudia neno hili. Sasa tulivyokwenda Machame sasa, Msigwa akatoa wazo. Mwenyekiti, kwa vile unataka urais kwenye kamati kuu inaokuja, kamati kuu ipitishe kabisa jina lako ili uanze kujiprepare na kufanya branding na nini na nini na nini na nini. That's what la Msigwa.
Hilo ni wazo la Msigwa. Sasa
Hapo Freeman MBOWE alisha declare kwamba anataka urais. Au alishasema?
Kila anawaambia rafiki zake. Mimi kwa mfano aliniambia kwamba nataka kwenda for presidency.
Okay.
Mheshimiwa Lema,